Mashambulizi makubwa ya Urusi yameikumba miji mbalimbali nchini Ukraine, hasa mji mkuu wa Ukraine Kyiv, ambapo watu zaidi ya 14 wameuawa huku makumi kwa maelfu wakijeruhiwa. Mashambulizi makubwa ya anga yaliyofanywa na Urusi usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 14 na kujeruhi zaidi ya 50, akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 14, mamlaka nchini Ukraine zimethibitisha. Milipuko mikali ilisikika katika mji mkuu wa Ukraine Kyiv usiku kucha, ikimulika anga kwa miale na kuacha moshi mzito, huku vikosi vya uokoaji vikikimbia katika maeneo ambayo yameathiriwa. Mashuhuda waliokuwepo wanasema waliona makombora yakilipuka na kufyatuliwa risasi angani kwa lengo la kuzuia mashambulizi ya drone. Mamlaka ya kijeshi nchini Ukraine imesema majengo ya makazi yamepata uharibifu mkubwa, na meya wa mji huo Bwana Vitali Klitschko amethibitisha kwamba shambulizi hilo limeharibu wilaya tano za mji mkuu na kusababisha jengo la ghorofa tano katika eneo la Darnytskyi kuporomoka kabisa. Takribani watu 100 walilazimika kujificha kwenye vituo vya treni vya chini ya ardhi, wengine wakiwa kwenye magodoro na mifuko ya kulalia, huku baadhi wakishikilia wanyama kama vipenzi vyao. Mashambulizi hayo yametajwa na Klitschko kama mashambulizi makubwa mno tangu kuanza kwa vita zaidi ya miaka 3 iliyopita, ambapo Kyiv tayari ilikuwa imeshuhudia shambulio baya mno Julai 31 ambalo liliua zaidi ya watu 30 wakiwemo watoto watano. Urusi ilirusha kombora aina ya Kinzhal, makombora ya masafa marefu pamoja na wimbi la droni aina ya Shahed, droni za kutega pamoja na makombora aina ya Clays. Vikosi vya anga vya Ukraine viliripoti ndege aina ya MiG-31 angalau nne ambazo zilipaa zikiwa na makombora hayo. Milipuko ilisikika Kyiv kuanzia saa 3 dakika 30 usiku na karibu saa 9 usiku ulinzi wa anga ulilazimika kukamilisha tena baada ya kundi jingine la droni kushambulia. Saa 9 alfajiri, mashambulizi mengine ya makombora ya ballistic yalilenga tena mji huo, wakati vikosi vya uokoaji bado vikifukua vifusi na kutafuta manusura. Mamlaka zimeripoti kuwa zaidi ya maeneo 20 yameharibiwa jijini Kyiv. Jengo la ghorofa tano liliharibiwa kabisa katika eneo la Darnytskyi. Jengo la ghorofa 16 lilipata uharibifu mkubwa. Nyumba ya makazi na shule ya awali zilipigwa na mabaki ya makombora. Jengo la ofisi ya ghorofa tatu na jengo refu la ghorofa 25 katika wilaya ya Dnipropetrovsk vilishika moto. Katika eneo la Solomianskyi, jengo la makazi liliteketea kwa moto, huku ofisi na taasisi za elimu zikiharibiwa vibaya mno. Wilaya za Solomianskyi, Holosiivskyi, Obolonskyi, Desnyansky pia ziliathirika vibaya kutokana na mashambulizi hayo. Akizungumzia kuhusiana na mashambulizi hayo, ofisa mmoja ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kyiv, Tymur Tkachenko, amesema idadi ya majengo yaliyoathirika itafikia mamia tena na maelfu ya madirisha yalivunjika. Operesheni ya uokoaji imehusisha zaidi ya waokoaji 500 na maafisa wa dharura 1000, waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko amethibitisha. Mashambulizi haya yametokea wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea kusuasua, ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliendesha mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi huu huko Alaska, kisha akakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi wa Ulaya. Hata hivyo, maendeleo machache yameripotiwa tangu wakati huo. Ukraine inataka dhamana za kiusalama kutoka magharibi kabla ya kufikia makubaliano yoyote ya amani na Urusi, huku Urusi ikipinga vikali vitendo vya magharibi kuendelea kulinda Ukraine kwa kupatia silaha pamoja na wapiganaji. Rais wa Ukraine Jumatano alisema kwamba maafisa wa serikali yake wanakutana na maafisa wa Marekani mjini New York Ijumaa hii, akisema kuwa ameona ishara za dharau na zisizo za kujenga kutoka Moscow, akihimiza juu ya mipango ya kimataifa ya kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi. Katika hotuba zake, Zelensky alisisitiza kwamba makombora ya Urusi na droni za mashambulizi ni jibu la wazi kwa wote duniani waliotaka kusitisha kwa mapigano na diplomasia ya ukweli. Urusi imechagua makombora ya ballistic badala ya kukaa katika meza ya mazungumzo. Ametaka pia majibu kutoka China pamoja na Hungary pamoja na mataifa yote yaliyojitokeza kupiga debe amani, lakini sasa inaendelea kunyamaza badala ya kuchukua msimamo thabiti. Kwa mujibu wa uangalizi, Urusi imeongeza kasi na ukubwa wa mashambulizi ya anga tangu mwanzoni mwa mwaka 2025, na shambulio la Julai 29 ndilo lilikuwa ni baya zaidi hadi sasa, ambalo liliua zaidi ya raia 31 katika shambulio la pamoja kubwa dhidi ya mji wa Kiev.
Sasa tumeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky baada ya mashambulizi haya ya Urusi ambayo yamefanywa na kuacha midomo wazi, amechapisha bandiko kupitia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Truth Social, bila kusahau Instagram, bila kusahau Telegram, lakini pia ukurasa wa Twitter, akisema hivi sasa mjini Kyiv uchambuzi wa vifusi vya jengo la makazi kawaida unaendelea kufuatia shambulizi lililofanywa na Urusi. Hili ni pigo jingine kubwa dhidi ya miji na jamii zetu. Mauaji tena yametokea. Tayari imethibitishwa kwa masikitiko kuwa watu wasiopungua 10 wamefariki na miongoni mwao wapo watoto. Rambirambi zangu ziwaendee familia na marafiki wote waliopoteza wapendwa wao. Bado kuna uwezekano wa watu kuwa wamefukiwa chini ya vifusi, huku kadhaa wakiripotiwa kujeruhiwa. Makombora ya Urusi ya leo pamoja na droni zake za kushambulia ni majibu dhahiri kwa kila mmoja duniani aliyekuwa akitoa wito wa usitishaji mapigano na diplomasia ya kweli kwa wiki na miezi kadhaa iliyopita. Urusi imechagua kutumia makombora badala ya meza majadiliano. Imechagua kuendeleza mauaji badala ya kumaliza vita. Hii inamaanisha Urusi bado haiogopi matokeo. Urusi inaendelea kufaidika kutokana na ukweli kwamba sehemu ya dunia inafumba macho mbele. Urusi inaendelea kufaidika kutokana na ukweli kwamba sehemu ya dunia inafumba macho mbele ya watoto wanaouawa na kutafuta visingizio kwa ajili ya Putin. Tunaisubiri China itoe msimamo wake kuhusu yanayoendelea. China mara kadhaa imekuwa ikitoa wito wa kutokomeza vita na kwa usitishaji mapigano, na kwa hakika si kwa sababu ya Urusi. Pia tunaisubiri Hungary ichukue hatua. Kifo cha watoto kinapaswa kusababisha mshtuko na hisia kuliko jambo lolote jingine. Tunangoja mwitikio kutoka kwa kila mmoja duniani ambaye amekuwa akitoa wito wa amani, lakini sasa yupo kimya mara nyingi zaidi badala ya kuchukua misimamo thabiti. Hakika huu ndio wakati wa kuweka vikwazo vipya na vikali dhidi ya Urusi na kila kinachowezekana. Muda wote wa mwisho tayari umevunjwa, fursa kadhaa za diplomasia zimeharibiwa. Urusi lazima ihisi uwajibikaji kwa kila shambulio, kwa kila siku ya vita, kumbukumbu ya milele kwa wahanga wote waliokumbwa na changamoto ambayo imesababishwa na Urusi. Haya ni maneno yaliyozungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Kitu pekee ambacho kinanipa amani ni kwamba Ukraine wao wakifanya mashambulizi pale Urusi hakuna mtu anayejitokeza kulalamika, lakini Urusi wakija kutengeneza shambulizi moja tu linakuwa ni shambulizi ambalo dunia nzima inalitazama, dunia nzima inalipigia kelele, ikiongozwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Wakati tukiripoti taarifa hiyo, nako huko Urusi ni kwamba jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya mafuta ya Urusi na kusababisha upungufu mkubwa wa uzalishaji wa nishati nchini humo. Kwa mujibu wa Robert Brovdi ambaye anajulikana kwa jina la kivita kama Madiar, ambaye ni kamanda wa kikosi cha mfumo wa ndege zisizo na rubani Unmanned System Forces USF katika jeshi la Ukraine, amesema ndege zisizokuwa na rubani za kivita za Ukraine ziliushambulia usiku wa kuamkia leo mitambo ya kusafisha mafuta ya kule Novokuibyshevsk mkoa wa Samara na Afipsky Krasnodar Krai, na hasara kubwa imejitokeza katika eneo hilo. Brovdi ameeleza kuwa mashambulizi hayo yamesababisha Urusi kupoteza takribani asilimia 4.7 ya uwezo wake wa kuzalisha mafuta ndani ya usiku mmoja, na kwa kipindi cha wiki mbili za mwanzo mwezi Agasti pekee uzalishaji wa mafuta nchini Urusi umeshuka kwa asilimia 21, na hali hiyo inaendelea kuzorota kutokana na mashambulizi ya ndege za kivita zinazofanywa na vikosi maalum vya Ukraini. Kwa mujibu wa takwimu ni kwamba kiwanda cha kusafisha mafuta cha Kuibyshevsky Samara chenye uwezo wa kusafisha tani milioni 7 za mafuta kwa mwaka, takribani asilimia 2.5 ya uzalishaji wote wa Urusi, kiliathiriwa baada ya shambulizi la kikosi cha Bird Sting Regiment ya 14 kwa ushirikiano na vikosi maalum vya operesheni vya kule Ukraini. Kiwanda cha kusafisha mafuta cha Afipsky Krasnodar Krai chenye uwezo wa kusafisha tani milioni 6.25 kwa mwaka, takribani asilimia 2 ya uzalishaji wote wa Urusi, pia kilishambuliwa na kikosi hicho kwa usaidizi wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine HUR. Mafuta ya petroli yanayokuwa adimu na gesi pamoja na mafuta ghafi yanaisha haraka, alisema Madiar, akionya kuhusu mgogoro wa nishati ambao unalikabili taifa la Urusi. Mashambulizi haya mapya yanakuja baada ya mashambulizi mengine yaliyofanywa wiki iliyopita dhidi ya mitambo ya kusafisha mafuta miwili ya Urusi pamoja na vituo viwili vya kusukuma mafuta kwenye bomba kuu la mafuta Druzhba linalounganisha Urusi na Ulaya. Miongoni mwa vituo ambavyo vilishambuliwa ni Volgograd Sky pamoja na Novoshakhtinsk ambayo ni mitambo ya kusafisha mafuta. Kituo cha kusukuma mafuta cha Unecha ambacho ndicho kitovu kikubwa zaidi cha mtandao wa Druzhba. Kituo hiki kilitegemewa na Hungary pamoja na Slovakia kwa usambazaji wa mafuta, na baada ya shambulizi kilizimwa kabisa, ambapo ukarabati unatarajiwa kuchukua zaidi ya siku 5 tokea shambulizi ambapo lilitokea. Hungary walikosa mafuta ya Urusi kwa muda na nchi hiyo ikaonya kuwa ingeweza kusitisha mauzo ya umeme kwa Ukraini kama hatua ya kujibu kitendo hicho. Mashambulizi ya kwanza dhidi ya Druzhba yalifanyika Agasti 13 na baada ya siku chache tu mnamo Agasti 18 Ukraine ilishambulia tena kituo cha kusukuma mafuta cha Nikolskoye Tambov ya Urusi na kusababisha moto mkubwa uliosababisha kabisa usafirishaji wa mafuta kupitia bomba hilo kusimama. Mnamo Agasti 21 ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine zilishambulia tena kituo cha Unecha na kwa mara nyingine kusimamisha usafiri wa mafuta kwenda Hungary pamoja na huko Slovakia.
Sahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.